Na hapo tumeshafika katika banda la nyani kama unavyoona nyani hao hapa sasa. Kwa kuwa tupo na mtaalamu atatueleza kidogo ni aina gani ya nyani, ni jamii gani na wanaishije na wanautunza kwa namna gani. Sasa karibu sana bwana, utuelezee na kuhusiana nao nyani.
Sawa sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Tunawatizama nyani hawa ambao ni aina ya kwanza kabisa ya nyani tulionao Tanzania hii, tunawaita olive baboons.
Ndio, ndio,
Tanzania yetu tuna nyani aina tatu.
ndio,
Tuna hawa nyani wa olive wenye wanakuwa na manyoya ya kijivu.
ndio.
Tuna nyani ambao tunawaita savannah baboons, ya wenyewe wanakuwa na manyoya meusi.
Savannah baboon. Hawa ni aina gani hao?
Hawa ni olive baboons.
Olive baboon,
Ya, alafu tuna nyani wadogo kuliko wote tunawaita yellow baboons. Pia ni adimu, wale yellow baboons sio wengi kama olive na savannah baboons.
yellow baboon. Okay.
Viumbe wengi wa savannah wanaapia kuwa weusi weusi sana. Sasa hawa olive baboons wao na nyani wengineo wengi na tumbili pia, wote tupo nao kwenye kundi moja la primitive order. Wote sisi ni primates na primates share the same characteristics.
Okay.
Kwa mfano, sifa tunazoshare nao ni sifa za kibiolojia. Physically tuko tofauti. Yaani nikisema tuko tofauti physically, ukiwaangalia hawa nyani na tumbili wenyewe viganja vyao na unyayo vinakuwa viko sawa, lakini sisi viganja na unyayo viko tofauti na wana idadi kubwa sana ya manyoya.
Okay.
Pia wana elongative tails, mikia zao zimechomoza zimekuwa ndefu, ila sisi ni tofauti.
Okay.
Ila ukija kibiolojia, nyani wanaingia kwenye siku zao kama ilivyo kwa wanawake, siku 3 hadi siku 7.
Yeah.
Nyani wanafanya masturbation, nyani wanazaa mtoto mmoja. Kupata mapacha ni nadra kidogo, ila wanapata. So unaweza ukaona biologically tuko sawa, physically ndio wanakuwa tofauti.
Ina maana sasa utajuaje kama huyu ameingia kwenye siku zake wa kijike?
Akiingia kwenye siku zake jike, maumbile yake kwenye makalio yanabadilika, yanavimba, alafu anakuwa pekundu kama kidonda fulani, lakini kinakuwa si kidonda kile, kinakuwa ni kwamba yupo tayari kwenye siku zake.
No. Okay. Mambo ya kibiolojia.
Yaani tukamchukulia majani kidogo tumpe.
Tujaribu kumpa. Sasa anapokea.
Yeye ukimpa hivyo anakuwa rafiki, hana shida kabisa. Anaitwa Lucy huyo.
Ndo anaitwa Lucy. Na yule mkubwa anaitwa nani yule dume?
Lucy. Hatujampea jina yule kwa sababu ya ukorofi, alafu kuna miaka ya nyuma alifanya issue ya kumuua mwenzake.
Eh,
Sasa ndio maana hatupei majina kwa viumbe ambao wana misbehave hivyo.
alimuua mwenzake. Kwa hiyo yani anamfanyaje mpaka anamuua? Yani anampiga.
Madume wawili wakikaa kwa ajili ya jike mmoja, lazima wale madume watauana kwa ajili ya lazima watauana kwa ajili ya huyo jike mmoja.
Yeah. Okay. Ah. Okay.
Hiyo ni domination tu, kwamba kudominate, ili aweze kudominate mmoja, hawezi kudominate wawili, anatakiwa dominate mmoja.
Kwa kumbe ana uwezo wa kuuana kabisa. Eh. Ah.
Kwa hiyo dominant anatakiwa mmoja ambaye ni very strong, very tough.
Na hao watoto wakisha kuwa wakubwa, labda madume, labda wapo hapa.
Tunauza au tutawahamisha, unajua kisehemu kidogo hichi, inabidi tuwahamishe au tuwajengee sehemu kubwa zaidi hapa.
Ah, mnawahamisha ili ah. Na okay. Na huwa anatumia muda gani kuzaa?
Kuzaa jike akishafanya mating na dume ni miezi 6 tu.
Eh, miezi 6.
Hapo anaweza kazaa katoto kamoja tu.
Yeah.
Hiyo ni kwa nyani lakini.
Ni katoto kamoja huwa anazaa.
Kamoja tu kama binadamu.
Kwa hii
Kwa hiyo hapo wote kazaa mtoto mmoja mmoja, watoto wanne wote. Kazaa mmoja mmoja.
okay. Yeah. Kama huyu ana miaka mingapi?
Mingi zaidi ya 10 hiyo.
Yeah. Okay.
Miaka mingi.
Na chakula chao ni nini haswa kabisa, ni tofauti na majani?
Vyakula vyote tunavyokula binadamu.
Na wenyewe ndo mnawapatia.
Yani kama unaweza ukatengeneza chips ukamletea atakula. Leta soda, leta pipi, leta nini, bites.
Kwa hiyo kwa muda gani ambaye anakula?
Ya, watu tunawapa kila siku, toa mkono. Tunawapa msosi kila siku.
Yeah. Okay.
Asubuhi kisha kucha tunawapatia chakula.
Okay.
Kisha kucha tu asubuhi na jioni pia kabla wenyewe kulala. Lazima tuwape.
Okay.
Kwa wanakula like twice a day.
Yeah. Yeah, okay, sawa sawa. Bwana, hawa ndio nyani ambao tumesha tumbili.
Hao ndio nyani wenyewe. Kule mbele ni tumbili, tutaona tumbili pia, familia ndio ile.
Okay, sawa. Sasa inabidi tusogee tukawaone tumbili sasa kule.
Kama anaweza tukanyoosha moja kwa moja tuende kwenye tumbili pia itapendeza.
Okay, sawa.